Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you.
Mke wangu, hakika unajua kupika. Hivi unajua hii harufu unayosikia hapo, hii inahisi kama kuna chakula fulani kinatoka kwenye hoteli za kitalii zile zenye hadhi ya nyota 5 yani. Natoka kitambi kabla sijakula.
Najua kupika hasa hoteli hizo za nyota 5.
Hoteli za nyota 5 mchezo. Ila najua una ndoto za kula chakula cha hoteli za nyota 5, ila usijali, siku moja nitakuletea.
Usisahau na gauni zuri la jioni.
Sio gauni tu. Na vile viatu vya kusigina, vya visigino vile unasimama hivi, umesimama hivi yani. Kama unataka kuangukia mbele unapotembea. Ah, mke wangu bwana. Nini tena? Mke wangu umeungua? Mke wangu kuwa makini aisee. Unajua umeungua kweli? Ila ngoja. Pole mke wangu, utapona sawa eh? Ila siku nyingine inabidi uwe makini mke wangu. Pole pole pole. Pole, unajua nini? Ni wajibu wangu kuhakikisha unakuwa salama.
Nashukuru mpenzi kwa kujali.
Haijalishi ni vishawishi gani vitakuja kwa wakati gani. Ni wajibu wetu kuivuka hii mitihani kwa pamoja. Saidia. Sasa wewe sumumia, tulia sasa, mimi kuonyeshe vitu hapa.
Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you.
Kama usipofanikiwa utafanya nini?
Sitaki kuzungumzia kushindwa. Dada, maisha ya mtu hayawezi kuwa na mwisho kabla ya safari.
Sasa hivyo vishawishi vyako vitakuwa vya aina gani?
Nitafanya kila kitu kilichokuwa mbele yangu ili mradi nifike mbele.
Hiyo ni njia nzuri. Lazima uwe makini, na pia unatakiwa kuwa na mpango wa kudumu, la sivyo huwezi kusonga mbele.
Ndiyo, lakini tuone kila hatua itakayopigwa kwa wakati wake.
Halo mama. Vipi hali ya Dani? Lakini mama, mimi napataje hiyo pesa yote? Sawa, nitajitahidi. Nitafanya kitu. Nitafanya kitu. Nitafanya. Unajua hali ya Dani inazidi kuwa mbaya. Mama alinipigia usiku. Wanahitaji pesa ya haraka.
Jennifer, mimi nalitambua hilo. Na natamani sana ningekuwa na uwezo wa kusaidia kwa kila jambo ambalo linatokea. Lakini wewe mwenyewe shahidi, umeona hali yetu imekuwa ni ngumu.
Lakini Lucas, Dani asipopata pesa mapema, Dani
Anaweza kufanya nini? Jennifer, unajua hela inayotakiwa ni nyingi sana. Na mimi sina uwezo wa kuipata pesa nyingi kama ile.
Lakini Lucas, muda wetu unazidi kuyoyoma.
Sawa. Unajua Mungu hawezi kukupa mitihani ambayo haina majibu. Nitajitahidi, japo ni ngumu. Kama ameweza kutoa huu mtihani, basi jibu lake lipo.
Tunakutegemea.
Ni jukumu langu kukamilisha furaha yako. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako na Dani. Lakini haiwezi fikia hatua nikafanya vitu ambavyo haviwezekani. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi.
Kufanya nini?
Namaanisha nini? Sitaki kupita njia ya mkato. Inabidi nitafute pesa kiuhalali. Na Mungu yuko pamoja na sisi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Njia ya mkato? Njia gani hiyo?
Hebu tuachane na hilo, tuliongelea baadaye. Acha mimi nikahangaike kwanza.
Nakutegemea.
Usijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Lucas. Lucas, mambo.
Sema shida yako.
Lucas. Hivi ni kweli uhitaji ofa yangu? Hata kwa jambo ambalo lina faida pia kwako.
Ndiyo. Irene, sihitaji ofa yako, iwe leo, kesho na hata kesho kutwa. Sikia nikwambie kitu. Nimeridhika na maisha yangu ya umaskini, mimi pamoja na mke wangu. Hivyo basi, siwezi kuishi kwenye ahadi za kijinga. Naomba unielewe.
Hakuna shida kama hutaki, lakini lazima ujue kwamba maisha yako yatabadilika pale tu utakapokubali. Itakufikisha mahali popote, dunia nzima itakuwa
Hakuna kitu kinachoweza kuwa mbadala wa furaha. Irene, pesa sio kitu kinacholeta amani. Furaha ya kweli inatoka kwenye upendo ndani ya moyo, na hicho ndio kila kitu.
Lucas, unajidanganya sana. Pesa ndo kila kitu kwenye maisha, ila naamini ipo siku utanielewa.
Hivi ni kwa nini watu wanadhani pesa ni kitu cha enzi?
Lakini kwani hakuna njia nyingine? Ni lazima tu nifanye hivyo?
Hakuna. Binti, nilikwambia tangu mwanzo, nguvu za utajiri haziji bure. Ili uweze kufanikiwa, lazima ufuate maelekezo.
Hii itakuwa ngumu kwangu na itashusha sana thamani yangu.
Nafikiri unajua kazi yangu vizuri. Alafu ninachofanya ni kukusaidia wewe na sio wewe kunisaidia mimi. Kama ukikata tamaa, maana yake umechagua kurudi nyuma.
Na vipi kama nikishindwa?
Sikiliza Irene, kila binadamu ana madhaifu yake. Tafuta udhaifu wake ulipo, maliza kazi. Alafu mbona nimekupa masharti mepesi sana, tofauti na masharti ninayowapa watu wengine? Kwa nini unashindwa?
Nitajitahidi. Mimi naenda.
Irene,
Unateseka sana. Inaonekana huna mbinu tena.
Mama mdogo, unamaanisha nini?
Vipi kama ukimuua? Natania, kuua sio jambo zuri, ila nina wazo.
Wazo gani?
Haya maisha yana maana gani? Wengine wanalia, wengine wanafurahi. Ama dunia ndio iliandaliwa kwa namna hii? Sasa nini nifanye? Ama nini nastahili katika hii dunia? Nawezaje kuwa mume bora kwa mke wangu?
Samahani dada.
Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi ndio nataka nikusaidie.
Dani anaumwa sana na sina namna kumsaidia. Na mke wangu Jennifer anateseka kwa mawazo. E Mungu, mbona maisha ni magumu hivi? Lakini siwezi kuuza utu wangu kwa mtu. Hapana, siwezi kuisaliti ndoa yangu. Pesa haiwezi kunifanya kuwa mtu bora zaidi. Thamani ya ndoa yangu ni kubwa kuliko pesa.
Kwa hiyo ina maana kwamba nimuuze mume wangu kwa pesa?
Usione kama unamuuza. Ona kama umepata fursa ya kubadilisha maisha yako.
Lucas. Yes, karibu. Karibu sana.
Sasa ndugu yangu,
Yeah, niambie.
naona nisizunguke sana, bora niende kwenye pointi moja kwa moja. Hali ya Dani ndugu yangu inazidi kuwa mbaya.
Dani? Dani ndo nani? Mbona sifahamu?
Na Dani ni shemeji yangu, ni mdogo wake na yule shemeji yetu.
Ah, kumbe. Yes.
Sasa yule dogo bwana anaumwa, tena anaumwa sana. Na inatakiwa pesa. Na pesa inatakiwa pia ni nyingi. Kwa sasa ndugu yangu mimi hali yangu ni ngumu sana. Nashindwa hata jinsi ya kufanya. Lakini mwisho wa siku wewe ni ndugu yangu, tumesaidiana vitu vingi sana.
Kweli najua.
Ndio maana hata lilipotokea hili nikasema ngoja moja kwa moja niende kwa ndugu yangu pale. Nikajaribu kuongea naye, huenda kuna chochote ambacho kitakuwa kimeenda sawa.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba ndugu yangu. Samahani lakini usio kanichoka, si unajua.
Haina shida.
Nilikuwa na shida kama milioni 1.
Alafu nikwambie kitu, milioni 10 ni nyingi sana kwako. Ni pesa ambayo utampeleka Dani hospitali yoyote, ukampa maisha bora. Pia na wewe ukabadilisha maisha yako.
Toka nyumbani kwangu. Nimesema toka!
Business card yangu. Ukibadilisha mawazo utanitafuta.
Milioni 1? Ndugu yangu unanijua mimi, tumepambana kwenye shida zote hivi, siwezi kukujua milioni 1, lakini si unajua sasa hivi napambana ni hiyo milioni 1 na karibia sasa hivi hata mwaka sijaishika hiyo milioni 1 rafiki yangu. Kweli kabisa rafiki yangu. Hali mbaya sasa hivi. Ningekuwa nao ningekusaidia ndugu yangu.
Okay, sawa. Sasa unajua mimi ni mkwe kwenye ile familia. Alafu ile familia pia haijabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa tofauti naye mgonjwa. Kwa asilimia kubwa matatizo mengi yakitokea pale natazama mimi. Basi mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa kitu kingine. Hata kama hii milioni 1 hamna, basi fanya hata kama ipo chini ya hapo, ili mradi tu unionyeshe mchango wangu pale. Nisije nikaonekana ni mkwe bure. Najua hata kama kikienda kidogo watajua kweli mtu hana, lakini kweli alikuwa na nia kutusaidia. Nilikuwa naomba basi nikuwa hata kwa ndugu yangu.
Ni kweli, lakini labda siku nyingine rafiki yangu, kwa sababu bosi mwenyewe kachukua mzigo wake leo hapa. Kwa hiyo sielewi hata mimi leo kusema ukweli. Labda kama siku nyingine, labda hata kesho tujaribu kuangalia utaratibu mwingine, lakini kwa leo rafiki yangu sina hela kweli kabisa.
Yeah, okay. Sawa. Sawa ndugu yangu, ila sasa najua milioni 2 ni nyingi, milioni 1 nyingi. Hata kama ni 400,000 3 ni nyingi. Basi nifanyie hata kama 50,000, hata kama 50,000 ipo. Nifanyie tu ili mradi tu nionyeshe mchango wangu, bali nisionekane kama kweli nimewaachia mzigo peke yao, wakati na mimi pia naangaliwa kwenye ile familia ndugu yangu. Nakuomba tafadhali.
Ndugu yangu Lucas, unanijua vizuri najua.
Sana.
Unanijua vizuri. Yaani kwanza unajua tungekuwa tushaondoka wote hapa tushachukua pesa, lakini sasa hivi mwanangu hali ni mbaya kabisa. Vyuma vimekaza hapa sielewi. Yeah. Ila kama kuna kitu chochote kitaingia, nitakucheki hewani, lakini kwa leo rafiki yangu siko fresh ndugu yangu.
Basi sawa. Ngoja nitajaribu kuhangaika kwa upande mwingine nijue nitafanikiwa vipi.
Kwa ndugu yangu aisee. Jali.
Vipi mke wangu, mbona kama upo sawa?
Hamna mume wangu. Muda unazidi kwenda na hatujapata suluhisho.
Mke wangu, hata mimi inaniuma pia. Lakini sitaki kujiuza kwa sababu ya pesa. Sihitaji ifike hatua tujidhalilishe kwa sababu ya changamoto za kimaisha, mke wangu.
Unamaanisha nini? Kujiuza? Una maana gani Lucas?
Nilikuwa namaanisha sitaki nichukue njia ya mkato.
Lakini Lucas, inabidi tumsaidie Dani. Tunahitaji kuokoa maisha yake.
Naelewa. Acha nitafute namna ya kumsaidia Dani. Naamini Mungu yupo. Atafanya njia tu.
Nakuamini.
Halo Irene. Ni mimi Jennifer.
Jennifer, niambie.
Nimekubali ombi.
Safi sana. Hongera Jennifer. Huo ndio uamuzi unaotakiwa. Ondoa shaka, usijali mpenzi. Umesikia mrembo?
Jennifer, kuna nini mke wangu? Hamna kitu.
Ndio, nilikuwa napunga tu upepo.
Au kuna jambo lingine lolote linakusumbua tofauti na la Dani?
Si kitu mpenzi. Najua tu ni mambo magumu.
Na hakika. Usijali. Tutapambana kwa pamoja. Twende ndani tukalale.
Hilo sasa ndo tatizo lako ndugu yangu. Hii ndio ilikuwa fursa ya kubadilisha maisha yako. Eh? Ulichotakiwa kufanya, unachukua pesa kwa Irene, unampa mke wako, anamhudumia ndugu yake, alafu unaachana naye. Eh?
Amir, unajua mimi nilikuletea hili jambo ili utafute namna nzuri ya kunishauri. Ila naona hata mwenyewe pia umefeli kunishauri vile vile. Nampenda sana mke wangu. Alafu nilipokuja hapa nikajua labda utajaribu kunishauri vitu fulani hivi ambavyo hata mwenyewe nitaona yesi ndugu yangu hapa kweli kanishauri kitu. Lakini nakuja hapa ndugu yangu nashauri bali za kuachana na mke wangu. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua pesa sio kila kitu kwenye maisha. Pesa sio kitu ambacho kinaleta furaha moja kwa moja kwenye maisha ya mtu. Furaha inazungukwa na vitu vingi sana. Lakini katika hivyo vitu vyote vilivyozunguka kuja kukamilisha furaha, kuna kitu kimoja ambacho kinasimama kama main ambayo inakuwa ndo furaha ya mtu moja kwa moja. Na katika hicho kitu ambacho kimesimama kama main kwenye furaha yangu mimi ni mke wangu. Alafu mimi natafuta pesa kwa ajili ya kuja kula na mke wangu. Mke wangu nimpendezeshe. Sasa kama utafutaji wenyewe wa pesa unakuja kuambatana na kuachana na mke wangu ndio nipate pesa. Brother,
Jennifer, mbona kama uko sawa? Usijali, mimi naamini utazoea tu.
kitu ambacho hakipo, haiwezekani.
Ni kweli unachokisema Ruba. Ni kweli. Nakuelewa sana. Lakini mapenzi waga kuna tabia ya kuisha. Unaona? Mmeishi miaka kibao, akitokea mtu mwenye fursa ya pesa, huyu mwanamke lazima akuache. Lakini wewe huwezi niamini mpaka ya kukute yani.
Fursa imekuja, ulikuwa unaombaomba pesa, mbona unakuja omba milioni, mbona sasa mtu anakupa mamilioni yote hayo bado tu umeng'ang'ania na mkeo huyu. Rafiki yangu wewe, yani nakushangaa sana. Achana naye, badilisha maisha yako, umaskini mbaya.
Ameli. Hivi unajua yule mke wangu ni mzuri sana.
Umenielewa? Hii ni hati ya nyumba. Ile nyumba ambayo nimekuonyesha kule, nimekwambia nitakugea. Ndio nyumba yako kuanzia sasa hivi. Pokea, ni ya kwako. Unaweza ukaipitia pitia ili kwa uhakika zaidi.
Mke wangu ni mzuri, ni black beauty. Ana kila sifa ya kuwa na mwanaume mwenye pesa. Lakini nafikiri hawakumfuata watu wenye pesa yule. Kwa nini hakuwa na wao? Akaonyesha msimamo wake kuja kukubali kuishi na mimi hohe hahe. Maisha yangu ni ya kuungaunga, lakini bado yuko na mimi na wenye pesa wapo. Hii yote ameonyesha thamani yangu kwake. Lakini sasa mimi unavyokuja kuniambia ni mwache kwa sababu ya pesa, brother. Kwanza sio binadamu. Achana na upendo niliokuwa nao. Pili, sio binadamu. Nitatafuta pesa kwa njia nyingine, lakini kwa njia ya kumwacha mke wangu never. Ili penzi nilipambania muda mrefu sana hadi kuja kuliweka kwenye mstari hadi hapa tulipofikia sasa. Leo kuja kumpoteza kirahisi rahisi, siwezi ndugu yangu. Nampenda mke wangu. Bora aanze yeye kuniumiza mimi, lakini sio mimi kumuumiza yeye.
Umeshaipitia? Na hizi ni dokumenti ambazo zinahusika na kila kitu ambacho nimekuja. Pia ni ya kwako, chukua. Na pia humo kuna kadi ya benki. Nimeamua kufungulia akaunti ya benki kwa sababu pesa ambayo nimekupa ni nyingi sana. Nikikupa mkononi nitakuwa nahatarisha maisha yako. Kwa hiyo pesa nimekuwekea kwenye akaunti benki, kadi iko humo kwenye bahasha.
Hili ni kubwa na inaumiza Irene, ila nitazungumza naye na imani atakubali.
Nakuamini. Sitegemei kama utaniangusha.
Ila hakikisha unamtunza na kumpenda.
Mimi naona tushamaliza mjadala hapo. Nishakosa nilichokifuata kwako. Nachofuata mimi niondoke.
Haina noma. Mimi rafiki yako mzuri tu, urafiki usiharibike, usije ukanisemea kwa shemeji kwamba nilichokwambia, nilichokushauri, lakini ndio inatakiwa hiyo hivyo. Poa basi.
Nalijua hilo sio jukumu lako. Ni jukumu langu.
Halo.
Mama, halo.
Halo.
Habari mama?
Nzuri mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, jambo mamangu. Sasa lile jambo letu limeenda kutiki.
Ehe. We.
Ninavyokuambia yule binti amenipigia simu yeye mwenyewe muda si mrefu.
Ehe.
Anasema kwamba yuko tayari.
Acha we. Nilikwambia mwanangu. Hey. Wanawake siku zote ni viumbe dhaifu. Eh?
Kweli kabisa.
Tunakuwa ni wadhaifu. Unaona eh?
Ndio.
Yaani umemtekenya kidogo tu, eh? Mwenyewe kakubali. Eh? Maskini kama huyo hawezi kukukataa hela nyingi kiasi hicho.
Ah, ni kweli mamangu, sasa ndo nimeamini. Ninavyokuambia hapa mambo yetu sasa yanaenda kuwaka kuliko mwanzo.
Wacha we.
Yaani nyota yangu sasa naona itasimama, yaani sijui itakuwaje, sielewi.
Safi mwanangu.
Yaani nakushukuru sana shoga yangu. Wewe ni mama lakini shoga yangu sana.
Asante mwanangu.
Ah, hatari
Naona unanielewa. Naona unanielewa vizuri vilivyo.
sana.
Sasa basi, nataka mwanangu uwe una pesa zaidi ya hizo ulizo nazo. Eh?
Ndio, ndio.
Tuishi vizuri. Unaona eh?
Ndio.
Na kingine mwanangu, labda nikusisitize. Usisahau mganga alivyokwambia. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Maana ukichelewa unaharibu kila kitu mwanangu.
Sasa mama, unavyoona hapa, nishampa pesa, nishampa hati ya nyumba, kila kitu nishamkabidhi.
Eh. Ehe. Ehe. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo yule mwanaume sasa yuko chini yangu.
Safi.
Umeelewa sijui shoga yangu?
Nakuelewa mwanangu vizuri.
Mambo yashakamilika huko.
Safi.
Ndio hivyo mama yangu, mimi sasa nikutakie tu mchana mwema, maana mambo sasa hivi mambo ni yako hot.
Acha. Mimi nikushukuru mwanangu.
Haya mama yangu,
Nikutakie kazi njema.
na kwako pia.
Amina.
Haya, baadaye.
Haya, asante.
Haya.
Lucas, kwa sasa inabidi safari yetu ifike mwisho. Inabidi umkubali Irene, sababu nimeshachukua pesa na nyumba kwake kwa mabadilishano. Ni lazima tubadilishe maisha yetu.
Wewe ni mwanamke wa ajabu. Wewe ni mnafiki. Jennifer, wewe ni mkatili. Jennifer, niambie basi, sio akili yako basi, niambie umerogwa eh? Okay. Jennifer, Irene kabla hajakufuata wewe alikuja kwangu kwanza. Sikuona thamani ya pesa mimi eh? Au sijui utamu wa kuishi kwenye nyumba mzuri, ila sikuwa tayari mimi kuuza utu wangu kwa sababu ya pesa. Ai, Jennifer, ulikuwa unipendi wewe, nilijua tu unipendi, unipendi eh?
Najua, lakini nisingeweza kumwacha mdogo wangu afe.
Siwezi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Jennifer, usije ukajutia maamuzi yako.
Mama, nilimuuza mume wangu, nilimuuza tu ili apone, lakini Dani alikufa. Kwa sasa sina Dani, sina Lucas, sina chochote.
Binti yangu, natumai haya yote ni mapito, yatapita. Ni mapito, yatapita. Naamini kabisa kila kinachotokea kina sababu katika maisha, na safari ni hatua. Ukishatoka hapo, basi ukienda pengine utakuwa umepiga hatua nyingine zaidi, na unapoamua kupiga hatua, basi Mungu yuko pamoja na wewe kukupigania mpaka ufikirie lengo lako. Na mimi mama yako naamini kabisa Mungu atakupa njia ya kutokea katika yote unayopitia. Maisha ni safari ndefu sana, tunatakiwa tusahau yaliyopita na tujenge yajayo, ili tuweze kupiga hatua na kukamilisha kile Mungu ambacho ametuamulia kifanyike. Mimi napenda kukutia moyo binti yangu, yaliyopita yamepita, usikate tamaa. Kila lililo na mwanzo halikosi na mwisho, na kila chenye mwisho huwa kinapata mwanzo mzuri. Kama tumepoteza Dani, tumepoteza Lucas, lakini safari ya maisha inatakiwa iendelee ili mambo mengine yaweze kwenda. Katika maisha kuna huzuni, kuna furaha, kuna tabasamu, kuna uvumilivu. Lakini yote kwa yote, ukiteleza, ukianguka, unatakiwa usimame, unyanyuke ili uendelee na safari yako. Mungu aweze kusimamia katika kile unachokiamini. Tutafurahi, tutahuzunika, lakini lazima safari ya maisha iweze kuendelea.
Lakini mama, nimefanya kosa kubwa sana, kosa ambalo najutia kila siku.
Laiti ningemsikiliza Lucas, tungepambana na yeye ningekuwa naye, lakini sina chochote, sina chochote mama.
Sawa, inahuzunisha, lakini mambo mengine hupangwa na Mungu yatokee ili mazuri yaweze kutokea. Wewe ni chochote pia katika maisha yangu. Mungu yuko pamoja na wewe. Sawa binti yangu. Haya.
Lucas. Lucas. Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Irene, sitaki kufikiria yaliyopita wala sitaki kukumbuka yaliyoniumiza. I need you. Nakupenda.
Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Love you, I love you, I love you.
Karibu.
Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you.
Jennifer.
Love you, I love you, I love you.
Lucas, sijui nianzie wapi. Najua nimefanya kosa kubwa, kosa ambalo najutia siku zote. Najua nilikuumiza. Tafadhali nisikilize.
Na yote nilifanya sababu ya Dani. Lakini kwa sasa sina Dani, sina wewe. Nimerudi kwako.
Jennifer, nilikupenda sana. Nilikupa moyo wangu wote. Sikubakiza hata theluthi ya nyama kwenye moyo wangu. Lakini wala kuona thamani yangu. Ukaenda kuniuza kwa nyumba na pesa.
Tafadhali, tuanze upya. Nimerudi kwako Lucas. Nakuomba.
Nimekusamehe. Ila siwezi kurudi nyuma tena. Moyo wangu umejifunza kujua thamani yake. Na hii safari ni inasonga mbele. Kwa hiyo wewe nenda zako tu. Haijalishi ni vishawishi gani vitakuja kwa wakati gani. Ni wajibu wetu kuivuka hili bonde. Saidia. Nenda.
Lucas, ni kwa mara ya kwanza nimewahi kuipata furaha ya kweli kwenye maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu nilichokuwa nakitafuta siku zote. Sitamani kukupoteza.
Irene, sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ningekupenda. Ila sielewi ni nini kimetokea. Kwa sasa nimekuandika kwenye moyo wangu.
Lucas, kweli?
Ila nataka nikuombe kitu kimoja. Tafadhali, naomba usije ukaniumiza. Sihitaji kupitia kwenye maumivu tena.
Mpenzi, siwezi kukuumiza. Nakupenda.
Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love
Irene, wale watu wote waliokanseli kufanya biashara na sisi wametuma excuse na wamesema wapo tayari kufanya biashara na sisi.
Usiniambie. Sitaki kuamini. Au ni kile kitu nilichokifanya jana usiku?
Na usiniambie kama mlifanya.
Sio kufanya tu. Tulifanya haswa.
Wacha we.
Dada, katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanaume anayejua mapenzi kama Lucas.
Hongera sana. Lakini hutakiwi kujisahau. Na unajua kwamba hutakiwi kupenda. Kwa maagizo ya mganga alisema unatakiwa kuishi naye kwa muda mfupi, kisha unamtoa msukule.
Dada, nimeshampenda tayari. Niko tayari kumwambia kila kitu kuhusiana na haya
Irene.
Irene, tafadhali naomba nirudishie mume wangu. Sijui kwa nini nilifanya ujinga kama huo. Na unajua kabisa nilifanya vile kwa ajili ya kuokoa maisha mdogo wangu Dani. Pamoja na yote, sina Dani wala Lucas. Tafadhali nakuomba.
Sikiza nikwambie binti, ukitaka chochote nitakupa kwenye maisha yangu. Na hata ukisema nikuongezee pesa nyingine nitakupa, lakini sio Lucas.
Na kingine, nisikilize kwa umakini. Huwezi kurudishia matapishi kwenye kinywa chako. Tafuta bwana mwingine.
Binti, mimi na wewe mkataba wetu ushaisha. Nimefanya kila ambacho nilikuahidi. Afu ulikuwa unafaidi wewe. Lucas ni mtamu. Sijui nimwambieje. Mimi na wewe mkataba wetu tushamalizana. Kwa hiyo ungeenda tu.
Oh no. Love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you.
Majeni.
Wow.
Naona umechill.
Mbona una furaha hivyo binti yangu vipi?
Mama, na amani.
Wow.
Yaani nimeamua kusahau kila kitu na kuanza upya.
Safi kabisa binti. Nimefurahi kusikia hivyo kutoka moyoni mwako.
Na nimeongea na mtu hivi soon ataanza kunifundisha mambo ya biashara. Nataka tuwe na nyumba kubwa, mali zetu ziongezeke.
Wow. Safi kabisa binti yangu. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kuteleza, kuanguka pia na kusimama ukatembea ili uendelee na safari yako.
Kwa mimi na imani safari yako itakuwa nzuri, na mimi nakutakia kila la heri katika safari yako hiyo utakayoianza ya biashara utakayofanya. Mungu akusaidie ili ufanikiwe, ili biashara yako iende vizuri na uende kwenye ile ndoto yako ambayo ulikuwa unahitaji. Ili na sisi tuende kwenye maisha mazuri, tuwe kama wengine ambavyo wanaendelea na maisha yao na Mungu akawaweka kwenye nafasi nzuri, maisha yakaendelea, tukaendelea na furaha yetu ya maisha.
Nashukuru Mungu kanipa mama kama wewe. Nakupenda sana.
Napenda kuona ukiwa na furaha binti yangu. Na kama una furaha basi mimi ndio furaha ya moyo wangu. Nakupenda sana binti yangu.
Sasa Mama Jeni, vipi?
Niambie.
Umepika?
Kipo binti yangu, karibu sana.
Maana nina njaa, nataka niwe Jenifa mpya. Wow. Ninenepe.
Karibu binti yangu, nipo kwa ajili yako. Chakula kipo, karibu ende ukale ili furaha yako iendelee kama zamani. Na binti yangu, nakuomba mara moja. Hivi simu zenu hizi huwa mnatumia kwa staili gani? Maana si unajua tena mambo kama haya mimi nilikuwa siyajui. Nategemea wewe ndio unifundishe.
Mama Jeni. Mama Jeni umeanza. Ngoja mimi nikale kwanza.
Haya binti yangu.
Nitarudi.
Sawa. Karibu sana.
Wakati mwingine bahari inatufundisha maisha.
Ina maana gani? Nimepoteza kila kitu. Mapenzi, mume wangu, ndoto zangu, vyote vimeanguka kama mchanga huu unavyopeperushwa na upepo.
Unahisi umeanguka, lakini hujapotea. Maisha hajaacha kukupa nafasi, ila amekufundisha somo tu. Wakati mwingine tunadhani kitu bora ni kile tulichokipoteza, lakini huenda tunachokiendea ndio hasa tulichokuwa tunahitaji.
Nilimuuza mume wangu kwa tamaa. Kwa sasa nimebaki peke yangu. Nifanye nini?
Jifunze kusamehe, sio kwa ajili yao, ila kwa ajili yako. Tafuta njia mpya. Kuna maisha zaidi ya kupenda na kupendwa.
Badala ya kuangalia nyuma, angalia mbele. Bahari haikai na mawimbi yaliyopita. Kila wimbi jipya huja na matumaini mapya.
Sijui kwa kuanzia, lakini siwezi kubaki hapa nikilia.
Hongera sana. Huo ndio mwanzo wako mpya.
Tumeongea tu, lakini sijui wewe ni nani na umejuaje huzuni yangu.
Mimi ni nafsi yenye kuponya nafsi zilizokufa. Sikutakiwa kuikutanisha ile hatima. Siwezi tena kumwongoza Irene. Nitakuinua Jenifa, nitakupa kila kitu. Wewe utakamilisha mpango wangu.
Love you, I love you, I love you. I love you, I